Kwa majina yangu naitwa Elias Rashidi Kimweri. Ninamtumikia Mungu kwenye idara ya sifa na mziki. Mimi ndio mwenyekiti na ndio mratibu wa idara ya HSM. Kanisa la Mahali ni Kahama mjini, natokea kwa mchungaji Sixbert Kuzenza. Tumekusanyika mahali hapa kama parishi tatu. Parishi ya Samaria iko mahali hapa ikiwakilishwa na waimbaji, pamoja na parishi ya Sinai na parishi ya Shalom Temple. Tunamshukuru Mungu kwa semina hii ya kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Tumefaulu kama 90% hivi. Baada tu ya sisi kuchaguliwa kama viongozi, kwa kweli tukawa na maono ya kufanya jambo kama hili, kwa sababu ukiwekwa eneo fulani lazima uwe na maono ya nini waimbaji wanahitaji. Ijapokuwa kweli hata kibibilia, licha tu ya kimuongozo, Biblia yenyewe inatuhimiza tumsifu Mungu kwa vinanda, zeze na matari, ili kusudi Bwana tuweze kumtukuza kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo maono haya sisi tuliyabuni kama viongozi, tuitishe kongamano hili la waimbaji ili tuweze kumuvu, kusogea tena kumkaribia Mungu zaidi kwa huduma hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa idara yetu. Baada tu ya waimbaji kupata taarifa hizi, walizipokea kwa furaha sana. Mahudhurio tunaona watu wanaitikia kwa muda maalum. Limekuwa kwetu ni jambo kama historia. Muda tulioupanga wa kuanza saa 8:30, kwanza kwetu kidogo tulishtuka, tukaona kwamba kweli watu tutawapata saa 8:30, lakini watu wamekuwa wakifika mahali hapa kabla hata ya muda wa saa 8:30. Tayari kwaya zote ziko mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Au utaratibu ulioko kwa waimbaji binafsi, tunao waimbaji binafsi kweli wa kutosha katika kanisa letu la mahali katika huduma hii. Tunao waimbaji kama hawapungui watano. Labda kuna Zefania Bendi, lakini tayari Zefania Bendi anatokea ndani ya kwaya kama mwongozo wetu wa idara unavyosema. Tuna akina Saratoni wanatokea uvuvio huko, ni moja wa waimbaji. Tuna akina Joram Rwasa wapo, lakini wanatokea ndani ya makundi ya uimbaji ambao sasa ni kwaya kama mwongozo unavyo tuongoza. Kwa hiyo hatuna utaratibu wowote, na idadi ya kwaya zetu katika kanisa letu la Kahama mjini tuna kwaya kama 18 ambazo ziko vizuri kabisa zinafanya huduma. Kwa kweli katika mahudhurio tumeferi kama parishi moja imewasilisha kwaya moja, lakini tunaona kama kwaya ambazo zilizopo hapa ni kama kwaya 15. Kwa hiyo ndani ya kwaya 15 kwaya tatu tu ambazo hatuzioni mahali hapa, lakini kwaya zingine zimeshahudhuria. Ndio maana nimesema mahudhurio yako vizuri kama 90% hivi. Kiini cha semina hii kwa waimbaji kwanza ni kujitambua wao ni kama watumishi wa Mungu. Ni kwanza kabisa wajue kabisa wao ndio wamepewa dhamana ya kuongoza ibada zilizoko kanisani, makanisani kwetu. Ndo maana tukaitisha semina hii ili watu watambue sisi ndio tumepewa dhamana ya kuongoza ibada zote zilizoko kanisani. Licha ya kuwa kanisani tu, kwenye makongamano, kwenye matamasha, sisi ndio tumepewa dhamana hii. Ndio ilikuwa lengo la semina yetu, watu watambue wajibu wao wakiwa ndani ya huduma ya uimbaji makanisani kwetu. Kwa wale ambao hawajafika hatua ambayo tumeichukua, itabidi sisi moja kwa moja kama viongozi tutawafikia kwenye maeneo yao, timu nzima ya uongozi wetu ambayo inaongozwa mimi hapa kama mratibu na makamu wangu Zefania Kurwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri pamoja na katibu wetu Kaserini, tutafanya vizuri. Mwimbaji ambaye anayenitazama mimi lazima ajifunze kwetu kama viongozi. Tayari njia tumeionyesha ya kwamba viongozi tunachokihitaji sisi tumguse Mungu zaidi kupitia huduma hii ya uimbaji, kwa sababu tunapoimba ndo tunamkaribia Mungu na Mungu ndio tunamgusa zaidi. Tukishamgusa Mungu tayari tunapokea majibu kupitia uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Catherine Alfonsi, nimetokea parish ya Sinai kwa mchungaji Elias Nalimi. Kwa parish yetu mimi ni mwimbaji na katika idara ya sifa na mziki kanisa la mahali ni katibu. Kwa kweli tupende kumshukuru Mungu, toka siku ya Alhamisi tuna semina ya sifa na mziki kuwaelimisha waimbaji nini maana ya uimbaji na nini maana ya huduma hii ya uimbaji.
Na pia tunamshukuru Mungu, mwalimu tuliye naye ameweza kutufundisha vizuri na watu wanahudhuria vizuri. Kwa hiyo tumepokea kitu kutoka kwa mtumishi wetu, na mwamko kwa waimbaji wamepokea neno hili, nini maana ya sifa, nini maana ya uimbaji. Tulikuwa tumepanga tuwe na walimu wawili, na bahati mbaya au nzuri tumefanikiwa kuwa na mwalimu mmoja. Mmoja alipata dharura. Kwa yule mwimbaji ambaye hajafika, kwa ndondoo ndogo ndogo naweza nikamwambia kwamba tumejifundisha maana ya utakatifu. Mwimbaji anatakiwa awe mtakatifu, asijichafue, awe mtakatifu anaposimama madhabahuni watu wapate kupokea kitu kutoka kwake. Kwa idara yetu ya sifa na mziki, kwa uongozi wa kanisa la mahali, semina zetu zitakuwa zinaendelea kila mwaka. Inapotokea dharura tumepata nafasi ya semina za waimbaji, hata katikati ya mwaka tunafanya tu, ni endelevu. Kama sisi viongozi kwa kweli huwa tunajitahidi, tunazungukia kila parishi. Maana parishi zetu ziko tatu, kuna parishi ya Sinai na Samaria na hapa Shalom Temple. Kwa mwaka huwa tunafanya mara moja huo mzunguko. Kwa utaratibu wetu na muongozo jinsi unavyosema kwa mwimbaji binafsi, ili awe mwimbaji binafsi ni lazima atakiwa ajiunge kwenye kwaya, awe ndani ya kwaya, alelewe ndani ya kwaya ili aende vizuri, asijitenge na wenzake. Kwa waimbaji wote nipende kuwaomba kwamba tuendelee kushikamana katika huduma hii ya sifa na mziki, tusimame kweli kweli, tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Japo changamoto zipo, lakini tusimame tuwe kitu kimoja.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.